Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Kwa mara nyingine tena tunaingia katika darsa ikiwa ni mwendelezo wa semina ya mahujaji wa taasisi ya Manasik lilhaji wal Umra, tukiwa tunapatikana live kabisa kupitia chombo chetu cha Babu Salaam Online TV, lakini pia tukiwa tunapatikana kupitia Arkas TV na wale ambao wanatufuatilia popote pale mlipo, niwaamkie tena kwa maamkizi mengine niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivyo tuzungumze kwamba kwa uchache ili tuweze kuyashika, na wale wenye kuandika naombeni muandike kwamba haya ni matendo ambayo hayafai kwa Muislamu kuyafanya baada ya kuingia katika ihram. Ihram maana yake baada ya kuingia katika nia ya kutekeleza umra au kutekeleza hija. Jambo la kwanza kabisa, min mahdhurat alhajj, katika mambo ambayo haifai yanaharibu hija yako ni izalatu sha'r, kunyoa nywele. Anasema yuhram ala almuhrimi, ni haram kwa mtu ambaye amehirimia izalatu sha'r arras au albadan bilhalqi au alnatf au alqas duna udhrin. Haifai kwa mtu aliyehirimia kuondosha nywele za kichwa sawa sawa kwa kuzipunguza au kunyoa kabisa, au nywele zozote ambazo zinapatikana katika mwili wako, au kwa kunyofoa. Unaweza kusema sasa amesema kunyoa au kupunguza, ukanyofoa. Haifai kunyofoa, kuzivuta haifai, pasina udhuru wowote. Kama umepata jeraha wakati uko katika ihram, unatakiwa unyolewe ili ushono kwenye kichwa, sawa, hiyo ni udhuru. Mtu anaweza kapata dharura, ameingia kwenye ihram kabla hajafika Maka kutekeleza ibada, akapata shida kichwani au sehemu yote yenye nywele, inatakiwa zile nywele zinyolewe ndo ashonwe au afanywe operation. Hiyo ni dharura, lakini kwa makusudi haifai kuondosha nywele zozote katika mwili wako, haifai. Iwe ni ndevu, ni nywele, chochote unachojua katika mwili wako una nywele, haifai kuondosha wakati umeingia katika ihram. Na Allah tabaraka wa taala anasema wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadiyu mahilla, na wala msinyoe vichwa vyenu mpaka muweze kuhalalika baada ya kuchinja. Baada ya kuchinja ndipo mtakaponyoa, hapo nakuwa umehalalika, tahallul awwal. Tayib, namba mbili, taqlim al-adhafir, kukata kucha, kuondosha kucha za miguuni au za mikononi. Lidhalika la yajuzu lilmuhrim qass al-adhafir, mtu ambaye amehirimia haifai kukata kucha au kung'ata kucha zako, haifai. Hiyo namba mbili. Haya ni mambo ambayo ni haramu kufanyika ukiwa katika ihram, ni haramu kufanyika mpaka uje waambie sasa mmehalalika nyinyi, ni mmekuwa tahallul. Tahallul maana yake mnaruhusiwa kufanya yale ambayo mlikuwa mmezuiliwa, ndio haya tunayozungumza. Ukihirimia labbaik Allahumma umratan, unaharamishwa haya hapo. Ndio maana unaitwa muhrim, umeharamishwa. Namba mbili, istimalu tib. Istimalu. Namba tatu, istimalu tib, kutumia manukato. Manukato tulisema itakana utumie kabla ya kuvaa ihram, kabla ya kuhirimia. Lakini ukishahirimia haifai wewe istimalu tib, kutumia manukato haifai. Lidhalika yuhramu ala almuhrim Istimalu al-utur, uturi wote ule manukato haifai kutumia katika malabis au katika mwili wako, sawa eh? Na mfano hivyo ni manukato tulisema, si ndivyo? Ya kupuliza perfume ya kupuliza, au yale kupaka manukato, au udi wa kujifukiza, au sabuni yenye manukato kuogea. Haina maana kwamba ukiwa katika ihramu hauruhusiwi kuoga. Hapana, unaruhusiwa kuoga. Sasa usipooga jasho utaudhi wenzako, unaenda kujimwagia maji kavukavu, kujimwagia maji. Tayib, namba 4, libsu al-makhit lirrijal, kuvaa nguo ambazo zimeshonwa, kuvaa nguo ambazo zimeshonwa, nguo zilizoshonwa kwa wanaume, nguo zilizounganishwa kwa wanaume. Hii namba hii inahusu wanaume pekee yake. Al-makhit, nguo iliyoshonwa ikaungwa. Nitaje mfano: alqamis, kanzu, surual, jawarib, ni nini? Jawrab. Sivae soksi. Shikeni nukta hiyo. Wanaume, nazungumza na wanaume. Kanzu, suruali. Katika suruali inaingia bukta, inaingia si kitu gani, inaingia kitu gani? Haya, boksa, kung fu, jawarib, jawrab. Akina mama nyie subirini, mtaambiwa tu ya kwenu, msianze kujadili. Nimesema hili linawahusu wanaume. Kwa hiyo na nyinyi ikifika nukta yenu mtaisikia tu. Kina baba tusivae nini? Socks. Haya, almasmuhu lirijal, yanayofaa kwenu nyinyi kuvaa. Alizar, unajua izar? Izar kikoi. Si mnajua kikoi kina mama eh? Vile vikoi vile mnavyonunua vile kiko plain hivi, yani cha kufunga. Wa Yemen wanavaa sana vikoi, wa Somali wanavaa vikoi. Babu Salama anasema na rangi nao wanavaa vikoi. Msuli umeungwa jamani, msuli umeungwa, umeshonwa. Kitu ambacho hakijaungwa kwa kutumia kushona, kiko plain, kitambaa tu kama hiyo kikoi, unaivaa, unaifunga. Hizi nyeupe ni mapendekezo, hizi nyeupe ni mapendekezo tu ya rangi, na wanayotengeneza nyeupe hivyo viwanda vinatoa tu, lakini siku akitoa rangi nyingine tusione kama imekuwaje tena, mbona tena ihramu zimegeuka. Sisi tumezoea ihramu ni nyeupe tu, nyeupe nyeupe nyeupe, watu weupe weupe, lakini unapoambia nguo yoyote ambayo haijashonwa, maana unaweza ukakata kitambaa chochote ukafunga. Kaenda dukani kwenye jora ile, nikatie mita unazotaka wewe, saizi yako. Na pia niwaambie kitu kingine, kuna watu ni wanene zaidi. Tambii hapa ni tambii, hii inaitwa tambii. Kuna watu ni wanene zaidi, unaweza kukuta ihramu haitoshi. Kuna watu ni wanene, ihramu haimtoshi. Cha kufanya ni nini? Ihramu yako umepewa na taasisi, umegawiwa, iweke ni ya kwako. Nenda dukani, nenda dukani wanapouza vitambaa, kachagua shuka yako nzuri nyeupe kama sanda. Allahu akbar! Ile shekha aliyosema jana, watu wauza sana. Nenda kwenye maduka ya vitambaa vyeupe, kitambaa ambacho hakionyeshi, ambacho kivaa hivi hakionyeshi ndani. Usichukue kile chenye nyuzi nyepesi kinaonyesha, hapana. Chukua kitambaa ambacho tunashona kanzu, tunashona nini, kama hii tu, lakini nyeupe yake. Kata pale mita zako wakupime, mita ya chini na mita ya kujifunika juu. Vitu hivi lazima tuambizane. Kuna mtu anapewa ihramu haimtoshi. Ihramu lakini mmenipa jamani, lakini haimtoshi. Sasa tutaenda kuiunga? Hatuungi. Ndio zilivyotengenezwa. Zenyewe zimetengenezwa mkubwa mdogo hivyo hivyo tu, ihramu ihramu. Mwembamba mnene hivyo hivyo ihramu. Zinauzwa kwa pamoja.
Cha kufanya ushauri, huu ni ushauri wa bure kabisa. Nenda Kariakoo, duka la vitambaa, mwambie bwana, nataka kitambaa, nataka ihramu moja nzuri sana, hii ndio nitakaenda kufanyia ibada yangu. Chukua hata hizi mbili, maana yake pea mbili zinakuwa ni nne sasa, juu na chini, juu na chini, nne, vipande vinne. Lakini wakupime wewe kwamba hii nguo haitokuacha uchi. Sheikh alisema jana, mjifunge vizuri eh? Mko na akina mama, mwingine yuko na mama mkwe, mwingine yuko na mama mzazi, mwingine yuko na dada yake eh? Ni kazi kweli kweli kule haji. Sasa inatakiwa wewe ujihifadhi vizuri. Wahindi hawahangaiki na hizi ihramu zetu hizi za kuuzwa madukani, wachache sana. Wenyewe wana mashuka yako hao wanakatisha hiyo Marekani, mnaita Marekani sio? Wanakatisha ile kata kipande kipande, haupindwi ile, haipindwi hivyo hivyo tu, anajitupia na lishuka lako, naona limemtosha vizuri sana. Hao ndio wanaofanya, wanajua umuhimu kwamba ihramu inawezekana wakati mwingine pia, lakini ihramu pia nzito, wakati mwingine nzito pia, ile shuka inakuwa nyepesi na wepesi, ihramu inakupa tabu kidogo, nzito, joto na nini, vitu kama hivyo. Hiyo ilikuwa ni tambii na ushauri wa bure kabisa kwa yule ambaye mwili wake yeye ni mkubwa kupita ile ihramu utakayogaiwa. Fanya hilo haraka sana, Kariakoo ni karibu sana hapa, sawa eh? Izar na rida, rida ndio hiyo shuka la juu, na anna alaini, tunazungumza na kina baba jamani, anna alaini, kanda mbili, ni'al, kanda mbili, au kiatu chochote ambacho hakijaziba mguu, kiatu chochote ambacho hakijaziba mguu wako. Amma almar'atu, kina mama inawahusu. Amma almar'atu, ama mwana mama, fatalbas ma sha'at min almalabis almuhtashima duna tabarruj. Mwana mama anavaa mavazi yoyote yale yenye heshima, si ya kujionyesha mwili wako. Mavazi yoyote unaruhusiwa, lakini yawe na heshima, maadamu yamekustiri wewe, yawe na heshima. Usivae nguo ya kukubana, ya kukuchora mwili wako. Maana kuna wasichana wanaenda kule bado mayank, bado wasichana wengine wanaenda kutafuta wachumba kule Makka. Hajati tena, akirudi aolewa haraka. Kwa hiyo ndo kwanza anategatega maujaji tena, ili maujaji watie nia. Unaweza kuwaharibia watu ibada zao. Anza kutia nia, tukirudi Tanzania huyu mimi naenda kupeleka posa huyu. Wasichana ndio mara nyingi wanasumbua sana. Ni wanataka ule usichana hapo ni ibada. Hapana. Ukiambiwa jifunike, jifunike. Na hiyo ndo hali halisi. Tayib, namba ngapi? Makatazo ya ngapi? Ya tano. Taghtiyatu ra'si lirrijal au lirrijal. Bado naishi na wanaume. Taghtiyatu ra's, kufunika kichwa kwa wanaume. Jamani, ukishavaa ihramu, kofia yako weka pembeni. Kofia weka pembeni, kilemba weka pembeni, usifunike kichwa tena. Taghtiyatu ras kwa wanaume, taqiya au al-amama, kofia au kilemba vikae pembeni. Lakin yajuzu al-istidlal bil madalla au saqfu sayara, lakini inafaa kujikinga juu, kitu kukukinga juu, ima mwamvuli au bodi ya gari. Bodi ya si utaingia kwenye gari, si umefunikwa juu, lakini haujagusana nayo, sio? Mwamvuli umejifunika, lakini haujakugusa. Kwa hiyo inafaa kujifunika kwa mwamvuli. Kinachokatazwa ni kuvaa, tuelewane vizuri, Ni kuvaa, sio kuji. Kama jua kali ukafanya hivi, mwamvuli ukajikinga. Hii inafaa. Kinachokatazwa ni kuvaa ikutane na kichwa. Sawa jamani? Namba 6, labsu niqab. Akina mama kuweni makini hapo, inawahusu nyinyi. Labsu niqab wal qafazin, kuvaa nikabu au gloves haifai. Kina mama msivae, kweni tahadharini sana katika hilo. Unaweza kuvaa nikabu yako hapa airport, kwenye ndege kama wanaruhusiwa. Ukisikia tu muda wa kuhirimia, toa nikabu, weka kwenye pochi yako mpaka utakapomaliza ibada ya umra. Umeshakata zile nywele zako, vaa nikabu yako. Namba 7, aqdu nikah. Yaso juzu ukishahirimia, yasofaa ukishahirimia ibada ya haji au umra ni kufunga ndoa. Haifai, haifai kufunga ndoa hata kama ni mchumba wako, ushachumbia siku nyingi, haifai muda huo ukiwa katika hali hiyo ndoa yako kufungwa au wewe kufungisha ndoa, ima wewe kufunga au kufungisha ndoa haifai. Sawa jamani. Namba 8, aljimaa wa muqaddimatihi, tendo la ndoa na vyanzo vyake vinavyopelekea tendo la ndoa haifai. Muqaddimat, Sheikh alitaja jana, sawa. Vitu vinavyopelekea kwenye tendo la ndoa: kubusu, atakbil, lakini kubusu ambako ni kwa matamanio, bishahwa, haifai. Lakini pia kumgusa mwanamke kwa matamanio haifai, wakati uko kwenye ihram, hata kama ni mke wako, hata kama ni mke wako umeenda naye, usimbusu busu la upendo ule wa matamanio. Tumeelewana vizuri eh? Tayib. Ya tisa, qatlu sayd albar, kwenda kuua mnyama anayefaa kuwindwa, mnyama anayefaa kuwindwa au kiwindo kinachofaa kuwindwa, iwe njiwa, iwe ndege gani, iwe mnyama yote anayefaa kuwindwa. Ukiingia kwenye ihramu wewe haufai kuwinda, haufai kumuua, hata aje mbele yako hapo, muache tu mpaka uje uhalalike, uvue ihram, ndio unaweza kwenda kumuwinda kama unataka nyama ya pori au nyama ya ndege. Kama unataka swala huko, unatoka nje ya mji unaenda kuwinda. Lakini ukiwa katika ihram haifai kumkamata mnyama ukamuwinda mnyama. Hii haituhusu sana sisi, manake sasa huyo mtu anatoka Tanzania kwenda kuwinda kule, jamani, tena wewe sio matatizo. Vitu vingine hizi zinazungumzwa, inawezekana hata kwa wakazi wa pale pale Makka, watu wenye uchu na nyama, mnyama akatizi mbele yake, lazima aondoke naye. Unapewa tahadhari kama hiyo, sawa eh? Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum, msiwinde na aliyekuwa nyinyi mko katika hali ya ihram. Sawa jamani, haya ni mambo ambayo nimependa niyafikishe kwa kutaja mtiririko wake huo bila kuyachambua sana, ili tuweze kuyashika na tuweze kushika darasa ambayo imetangulia pia, ili tusipoteze memory tena ikajaa mpaka ika float. Kwa haya mambo tisa tuyashike, na uwe unarudia mara kwa mara kuyasoma kwamba ni mahdhurati al-ihram, ni mambo ambayo haifai kwa mtu ambaye amehirimia. Swali mtu anauliza, je, inakuwaje kwa yule mtu ambaye amepata janaba akiwa katika hali ya ihram, ima kwa kulala au yani amelala akaota, au akiwa macho Maana yake huyu ananipa tafsiri ya akiwa macho, ukiwa macho unaipata janaba kama si umeingiza matamanio, si ndivyo? Umeingiza matamanio ima kwa kuangalia au kwa kugusa, si ndivyo? Zile mukadimati tulizosema hapo, mtu anaweza kupata janaba. Kwa hiyo tunampa nasaha kwamba swali lake tumelielewa, lakini nukta ya pili ina walakin, kwamba wewe huna nia njema katika sehemu takatifu kama ile. Wewe umeenda kushughulika na ibada, sawa? Kweli utakutana na wanawake wazuri wazuri, wapo wazuri wazuri duniani, wako wa Indonesia, yeye bibi msichana wote wako sawa tu. Yaani unaweza ukaozeshwa bibi ukasema nimeoa kasichana kwa Indonesia, kumbe ni bibi ana miaka 60. Sasa lengo sio hilo. Lengo unaenda kwenye ibada, sio kwenda kuangalia wanawake. Sawa jamani, tuhifadhi macho yetu kama Allah alivyosema, hifadhini wanaume, hifadhini macho yenu, inamisheni macho yenu, na wanawake pia hifadhini macho yenu. Manake wanaume wamevaa nguo mbili tu, kwa hiyo inawezekana mtu amevaa vibaya, macho hayana pazia. Kikubwa ni kuinamisha macho, na ukiona kitu usicheke.